Makangale TV.
Harmonize ameitaja listi ya wanaume 11 aliodate nao Jaqculine Wolper kupitia Instagram page yake. Hii ni mara baada ya tukio zima la Jaqculine Wolper kusema kwamba kumtaja Sara kama ni mlezi wa wana, yani analea vijana kama vile ambavyo inasemekana anamlea Harmonize, na sasa hivi penzi amelihamisha kwa Mwarabu Fighter aka Mwarabu Mweusi. Umeona bwana eh? Sasa story kamili ni kwamba hiyo ndo sababu kuu. Wolper alihojiwa na moja kati ya website ama online TV ya Sam Misago na akasema kwamba yani mtangazaji alimuuliza kuhusiana na kwamba kama amesikia mke ama demu wa Harmonize kudate na Mwarabu Fighter, akasema yule si mlezi wa wana bwana, unajua na vitu kama hizo. Kwa hiyo huenda amechoka penzi la Harmonize, ameamua kumlea mtu mwingine. So hiko ni kitendo ambacho kimemkera sana Harmonize na kuamua kutaja listi ya wanaume 11 ambao wamewahi kudeti na Jaqculine Wolper. So Harmonize amepost kwenye Instagram page yake na kuandika zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Sasa jamani, Sara wa watu na huyu dada nani ni mlezi wa wana? Aka hashtag kikosi A. Akataja majina ambayo majina 11 nikihesabu hapa ya kikosi A ambacho wamedeti na Jaqculine Wolper. Wa kwanza ni Dallas amemtaja, wa pili ni Mkongo, wa tatu ni Simba anamaanisha Diamond Platnumz, wa nne ni Makochali producer, wa tano ni Jim Modo, moja kati ya wafanyabiashara mjini pale, wa sita ni Chidi Mapenzi mume wa Shamsaford, wa saba ni Konde Boy mwenyewe yani Harmonize, wa nane ni Charles Baba mwimba mziki wa bendi huyu, wa tisa ni Brownie yule kijana ambaye pia alikuwa inasemekana anamlea ndugu yetu ndugu Jaqculine Wolper. Wa kumi ni Injini yule kijana ambaye aliwahi kuimba cover ya Diamonds, kapostiwa sana na Mange Kimambi huyu, baadaye akaonekana anaenda kutambulishana huko kwao kwa kina Jaqculine Wolper. Wa 11 ni Jux, baba Vanessa Mdee huyu, umeona bwana eh? So ameandika wasanii ama watu maarufu 11 na akamaliza kusema hebu nisaidie kuwatagi kikosi B na C, wacha niende zangu Mwanza tarehe 12 mwezi wa 5 2018. Hiyo ni posti ya Harmonize. So kupitia posti hiyo watu mbalimbali walicomment. Moja kati ya watu ambao walicomment ni mke wa Chidi Mapenzi yani Shamsaford alicomment kwa kuandika, na kuheshimu sana mdogo wangu, please nisingependa kuona jina la mume wangu kwenye huo ujinga wenu. Chidi kwenu anaweza akawa mshikaji, kwangu ni mume. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka jina lake wakati unajua ana maisha mengine, tusichukuliane poa. Na mara baada ya muda mchache Harmonize alifuta hiyo posti kwa kuona kwamba bidada amemtolea povu pale. So what do you say kuhusiana na situation ambayo inaendelea sasa hivi kwenye Instagram? Tuwekee comment yako hapo chini. Sisi umbea kwetu dili, yani tunasema gossip for life. Umeona bwana, so chochote cha kimbea sisi tunaika hapa, kwa sababu hapa ni burudani, umbea na upuuzi ama vituko. Asante kwa kuiangalia na endelea kusubscribe. Nitakuletea nyingine ya moto sana kuhusiana na Mwarabu Fighter, kuhusiana na uwe Shamsaford mwenyewe, kuhusiana na Wolper, kuhusiana na Harmonize na mambo kede kede. So usiondoke.